Nayo Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu sasa inasema itaanzisha uchunguzi wao kuhusiana na kifo cha mwanaharakati Richard Otieno aliyeuawa Jumamosi wiki jana. Mkuu wa upelelezi wa KNCHR Kamanda Musheke aliyefika nyumbani kwa Otieno amesema kama tume watakuwa na wakili wao wakati wa shughuli ya upasuaji wa maiti itakayofanyika Ijumaa kujua kilichosababisha kifo chake. Maafisa wa upelelezi wa mauaji leo walikita kambi katika eneo ambako wahalifu walimvamia Otieno na kuchukua vitu vinavyosemekana vitasaidia katika uchunguzi. Haya yakijiri huku katika hifadhi ya hospitali ya Kericho, jamaa na marafiki walifika kuutambua mwili wake ambao ulihamishwa kutoka hospitali ya Nyayo mjini Elburgon kufuatia maandamano yaliyofanyika Jumapili iliyopita.
Venye mimi nataka mnisaidie, serikali fuata hii maneno, mwenye amefanya hii maneno apatikane.
Mimi I only request the government wafanye juhudi juu chini, watuambie, watupatie tu yule ambaye alifanya hizi maovu. Hiyo serikali ikitufanyia itakuwa tumepata haki yetu, lakini kama bado hatujapata huyu ambaye ameua huyo kijana, tutasema bado hatujapata nini, haki yetu.
Nimeweza kuangalia mwili, nimeuona uko na majeraha ambayo ni majeraha ya kupitia vifaa butu. Sio butu, sharp object. Yeah? So ako na majeraha kubwa kwa kichwa, hapa juu ya kichwa na nyuma ya kichwa. Na tutaendelea kufanya uchunguzi, tutakuwa na postmortem, upasuaji wa mwili siku ya Ijumaa ijayo.